Wasanii, mabibi na mabwana, habari za jioni kwa mara nyingine. Kipekee naomba nichukue fursa hii. Kwanza nikushukuru sana dada Queen Masanja. Barua ya kunitaka nifike hapa niliipata usiku jana saa 4 usiku. Lakini kimsingi niseme ni jana ndio imetumwa kwangu, lakini kuipata rasmi ni leo asubuhi. Tayari nilikuwa na ratiba nyingine. Jioni hii tuna ratiba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, ambayo na mimi nitakiwa niwepo, ambayo imeandaliwa na Baraza la Michezo la Taifa. Lakini kwa umuhimu wa shughuli hii nikasema shughuli ile ya leo ambayo Waziri Mkuu yupo na ni kiongozi wetu ni ya michezo. Lakini hakuna michezo ambayo inaweza ikaleta mafanikio kama hatutawaandaa wana michezo kwanza kuwa na elimu bora na sio bora elimu. Kwa hiyo nikasema nitoe udhuru huko nije kwenye jambo hili muhimu ambalo linakwenda kutengeneza msingi wa malezi ya watoto wetu katika eneo la elimu. Kwa hiyo Queen Masanja, sikujali kwamba taarifa imechelewa. Nilipoongea hata na msaidizi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila, nikamjibu nikamwambia nitahudhuria. Kwa hiyo niwashukuru na ninyi. Niliambiwa nifike saa 10 lakini nikaona muda umekwenda. Nikasema imekuwaje? Mbona mambo yamechelewa sana? Lakini nilipofika hapa nikaona watu wamejaa namna hii wakiwa na bashasha. Hii ni mwanzo mzuri kwamba kile ambacho dada Queen unakwenda kukifanya tayari kimepata kuungwa mkono katika hatua za mwanzo. Hongera sana. Nikushukuru kwa kuwa na wazo, na mafanikio yote ni lazima uwe na wazo. Wazungu huwa wana msemo wao, wanasema there is no easy way to success unless you make it so. Hakuna jambo rahisi katika maisha ya mwanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe anaweza akatengeneza jambo lake likawa rahisi. Ulianza na wazo, ukaliweka kwenye kichwa chako, ukasema naweza. Na kwa kuwa ulisema unaweza, ukaja na jambo la pili ukasema I must, ni lazima nifanye. Leo sisi tunakuja hapa tukiwa viongozi wako na wengine marafiki zako ambao mmefanya kazi pamoja, tukija kushuhudia dhamira yako umeiweka katika utekelezaji. Mungu akubariki sana. Na tumpige makofi mengi dada yetu. Dunia ya leo ndugu zangu imebadilika. Hapa mko kina mama na mpo kina baba wengi. Dunia ya leo imebadilika mwenyekiti. Sasa tunathibitishiwa bila mashaka wanawake wanaweza. Na wakati mwingine ile tuliyokuwa tunaisema kwamba ni lazima tuwawezeshe wanawake inaanza kuondoka polepole. Wanawake sasa hivi wanapambana kujiwezesha wenyewe na wanafanya makubwa kuliko wanaume. Uongo? Sasa hii ni changamoto. Wanaume tumeona kina mama ambao huko nyuma tulikuwa tumewa marginalize, tumewaweka pembeni kabisa. Hatukuamini kama wangeweza kuthubutu na kufanya mambo makubwa. Hii sasa ni shule kama ya 4 hivi toka nimekuwa meya ninakwenda kuizindua, lakini ikiwa imeanzishwa na kina mama ama kina dada shukrani. Hii ni English medium.
Tulisahau Kiingereza tukakipa nguvu Kiswahili, lakini mazingira ya dunia sasa, pamoja na kwamba wapo maprofesa waliosoma huko nyuma na Kiingereza kikawauza vizuri, wakaweza kuwa na communication kubwa na wenzao katika dunia, leo wanathubutu kusema tufundishe kwa kutumia Kiswahili. Mimi huwa nawatazama kwa mtazamo tofauti kidogo. Pengine wanaona na wanatoa mifano mingi tu, sio China, Urusi, lakini tuangalie teknolojia ya China inaweza ikawa sawa na teknolojia ya Tanzania? Jibu linasema hapana. Teknolojia ya Urusi, super power, inaweza ikawa sawa na teknolojia ya Tanzania? Jibu linasema hapana. Leo China wamesoma Kichina na wakusoma Kichina ni lugha yao, lakini leo Wachina ninyi ni mashahidi. Moja ya mafanikio makubwa ya Wachina, Wachina sasa wanajifunza lugha zote, mpaka Kinyakyusa wanaongea Wachina, mpaka Kichaga Kihaya wanaongea Wachina. Kiswahili ndio usiseme. Lakini kwa wale ambao mmesafiri kwenda China, mmeona kwa nini leo China limekuwa ni soko zuri na kubwa linalotegemewa na dunia. Ni kwa sababu Wachina wanaongea sasa Kiingereza. Kila mmoja anajifunza Kiingereza, anapokea wageni wanaokwenda kutaka kununua bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo Kiingereza imekuwa ni communication, ni njia kubwa ya mawasiliano ambayo imewafanya wametembea dunia nzima. Hii ni English Medium Nursery School. Dada Queen ameonyesha hapa kwamba charity begins at home. Amewaleta watoto wake, wamekuwa ni mfano wa kuzungumza Kiingereza kizuri chenye tunasema grammatic. Kama watoto wake wanaongea Kiingereza kizuri, angependa watoto na wajukuu wa Dr. Samia Suluhu Hassan na wenyewe wazungumze Kiingereza kizuri. Sisi kama serikali na hasa manispaa yetu ya Kinondoni tumezirudisha English medium schools. Tumekuwa na Swahili medium nyingi, ndio tumesoma sisi, lakini tumefika mahala tumesema usipokubaliana na mabadiliko, mabadiliko yatakubadilisha kwa nguvu. Leo Kinondoni shule za serikali za msingi takriban 11 tumezibadilisha kutoka kuwa shule za Kiswahili zifundishe kwa mchepuo wa Kiingereza. Na shule zile zimefurika wanafunzi. Kumbe wazazi wanataka watoto wao wajifunze Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni lugha yao na wameizoea. Wangependa watoto wazoee lugha nyingine ili iwe fursa ya kuwauza kimataifa. Kwa hiyo zinapoanzishwa shule kama hizi, serikali inaziunga mkono. Na ndio maana Dada Queen, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambao ndio tuna jukumu la kusimamia elimu, tulikupa msaada wote unaohitajika. Shule yako imesajiliwa. Lakini serikali isingeisajili, Wizara ya Elimu isingeisajili shule hii kama Kinondoni Municipal Council tusingekuwa wa kwanza kusema shule hii lazima iwepo. Matarajio ya kwangu mimi kama meya na wote waliokuja hapa ni kuona shule hii inakuwepo, sio kwa muda mfupi, idumu na idumu idumu. Leo tumeanza na eneo dogo ambalo ningeweza kusema tungekunyima kibali, huna eneo la kutosha labda la kuchezea watoto, lakini najua kwa sababu utagrow, siku zikifika, iko siku utakuja kuniambia, meya, nitafutie kiwanja mahala fulani tuweke shule ambayo itakuwa na facilities zote. Lakini huwezi kufika huko kama hutaanza na kidogo.
Ndio maana serikali tumekuruhusu uanze hapa hapa ulipo. Kidogo kidogo utagrow, utasonga mbele. Hata sisi katika maisha yetu wote hapa, hakuna mtu alizaliwa akajenga nyumba. Tulianza kupanga, mwisho tukawa na mijengo. Uongo kweli? Ulianza na chumba kimoja, ukasema chumba kimoja hakitoshi. Ukaanza nataka chumba na varanda, wakija wageni wasikae chumbani. Ukaoa una chumba na varanda. Ukazaa una chumba na varanda. Mwisho ukasema sasa mtoto atakuwa, nahitaji chumba cha ziada cha mtoto kukaa peke yake, si ndio jamani? Mwisho unasema nataka chumba cha watoto wa kike na wa kiume. Akili ya kujenga inakuja. Ndivyo ambavyo sisi sote tumefanikiwa. Tulianza chini kidogo kidogo tukaenda juu. Na mafanikio yoyote mazuri, Queen, mafanikio yoyote yenye mafanikio yenye kuleta tija huwa yanatoka chini kwenda juu. Ni hatari kutoka juu kwenda chini, maana ni kuchimba kaburi, hapo unaenda kuzikwa. Maana kaburi unaweza kuchimba juu kwenda chini. Lakini anayetaka kufanikiwa ni lazima atoke chini. Ndio maana leo umeweza kutoa historia yako na wenzako uliokuwa nao hapa, kina Dr. Chen, walikulea, walikusaidia, umewataja, umewaita wasanii wenzako kwamba umekuwa ukijaribu kila kona ya maisha ili Mwenyezi Mungu pengine aseme wapi utaenda kutokea. Ndio maana hata mimi vijana wangu nimekuwa niwaambie, usiwe na taaluma moja dunia ya leo. Taaluma zote ziwe za kwako. Umemaliza shule, umri bado upo, umemaliza chuo, umri bado upo, kazi bado, nenda kasome kitu kingine. Iko siku kupitia kitu kile kingine kikaja kikakutoa, alafu hiki ulicho nacho kikaja kikaongeza thamani katika kile ambacho unakifanyia kazi. Kwa hiyo Queen, umestruggle, umepitia maisha mengi, umejaribu huku, unajaribu hapa, lakini mwisho umesema na hiki ambacho ulikuwa unakiwaza toka 2020 ikaja 2021, 2022, leo ni mwaka 2024, tunakutana hapa kuja kufungua kitu kinachoitwa Parkland Daycare. Makofi mengi kwa kweli. Mwenyekiti, umeanza nayo vizuri. Umeonyesha kwamba tunakwenda kufungua English Medium Nursery School. And you delivered your speech in English. Ulitaka uwaonyeshe watu kwamba huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya shule, na wazazi waanze kumtambua kwamba mwenyekiti kama yuko competent, huyu atatusaidia kufanya hata usaili wa walimu, tuone competence yao iko namna gani. Hongera sana mwenyekiti. Ni mategemeo yangu kama mwenyekiti wa kamati utasimamia misingi mizuri ya shule yetu. Dada Queen yeye ni mkurugenzi, ataangalia kijumla, lakini una jukumu la kukaa na walimu kuangalia taaluma inakwendaje. Kwa hiyo tusaidie. Tungependa English medium iwe English medium. Sio tunakuja hapa tunakuta tena mwalimu anawafundisha wanafunzi Kiswahili kwa Kiingereza. Nimegombana na walimu kwenye zile shule zetu za English medium. Tunalazimika kuweka vibao speak English ukipita kwenye shule zetu. Mpaka vyooni huko unaona tumeweka vibao speak English. Lakini unamkuta mwalimu mwenyewe anazungumza Kiswahili. Lakini jingine kwa wazazi ambao mtawaleta watoto, lugha inataka practice ya mara kwa mara. Kipindi fulani tulipoambiwa hamna kusafiri safiri wakati ule, tukasema tunaweza tukajikuta tunasahau kusema hata how are you. Si hatutoki. Mnashinda kutwa nzima mko na Dr. Chen. Mnaongea mambo ya Magomeni, mambo ya Manzese, mambo ya Mwananyamala kwa Mama Zakaria. Kiingereza mnakizungumza saa ngapi? Sasa na ninyi wale ambao wataleta watoto hapa shuleni, tujitahidi Tukirudi nyumbani na wazee, walezi, wazazi, tuwe tuna practice Kiingereza na watoto wetu. Asifundishwe shule, akirudi nyumbani anakutana na mambo tena ya kwa Mama Zakaria, anajikuta anasahau. Lakini tukiwa tunawasemesha mara kwa mara, watatengeneza msingi bora kuanzia nursery, watakwenda primary, wanakwenda hivyo hivyo sekondari, hivyo hivyo mpaka chuo. Taifa letu litakuwa na watu ambao wanaweza wakakompiti na wenzao kimataifa. Na hiyo ndiyo dhana ama niseme ndio malengo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi.